Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nilichelewa kidogo kunyanyuka, nikaona baadhi wanaanza kugeuka kwamba mhubiri inawezekana amekula kona hayupo, lakini ni kwa sababu sikuwa na uhakika kama kweli Padre Evodi alimaanisha nihubiri siku ya leo. Padre Evodius Rugemalira ni rafiki yangu, ni mtani wangu, tumelelewa na kusoma pamoja kuanzia Rutabo Seminari. Walezi wetu Father Moleka na Father Mederikus wako hapa wakutupiga viboko pamoja. Tukaenda Rubya Seminari na baadhi ya walezi wako hapa, Baba Patrick na mwenyewe akacheza sehemu yake vizuri. Tukaenda pamoja Kibosho Seminari, nikamwacha kule, nikaenda Kipalapala Seminari, akanifata na nikamaliza, nikarudi nikawa shemasi. Wakati niko shemasi nikapangwa utume parokia ya Mbunda, nikamkuta kula akifanya utume, tukafanya wote utume kwa Father Moleka, akaendelea kutulea. Hivyo aliponiambia nihubiri, nikajua ananitania, kwa sababu hata hatua za kunipatia ujumbe huo kidogo zilikuwa za utani na mashaka. Siku moja alinipigia simu baada ya mazungumzo ya muda mrefu, akaniambia, na mazungumzo yetu yaliendelea hivi, sema bro, nikaitika ngambira kioma atingambire omusaseredoti omo kayegeso mwaitu yagamba tinyina experience. Basi nanye mgambira ntiche ebyo byokwanga emyoga roba amara okutendeka atarubya experience, kwa sababu omusaseredoti wena wena mulimo gw'okwegesa gwa wenene. Shuba yongeraho eiswali ati aho abali kupaswa kuhubiri mbabandize emyaka enga omusaseredoti. Ntiche ntina iwe baramara okutendeka akanya kona kona wakwegesa ati aho sawa. Shuba ntiabo bayanga busha ogendere kuwiga kebya ingwire biro bibiri ashuba nterere simu. Basi siku hiyo aliongea Kiswahili, sema Father Koni, na hapo bro ikageuka karudi kwa Father Koni. Father Koni sema ise kwenye misa ya shukrani ujiandae kugonga mzigo. Sasa kugonga mzigo ni neno linaeleweka hasa kwa mafrateli. Kugonga mzigo au kupiga mzigo ni msemo wanaotumia wakimaanisha kufanya kazi nyingi kwa muda mfupi na zikafanikiwa. Kufanya kazi nyingi kwa muda mfupi na zikafanikiwa. Sasa alivyosema ugonge mzigo, na mimi nilipokuwa frateri nilikuwa mwenyekiti wa kugonga mzigo, basi nikamwambia aise barantendekire ntogambire abafratera nangogambire Africanus ni mwenyekiti tikebira yango gambire Robert na nene naiche iti nkugamba mzigo ogwo ati nishaba oyegese. Jibu la kwanza lililonijia nitaka kumwambia sina experience. Baadaye nikagundua siku mbili kabla nilimwambia experience sio sababu. Sasa nikajiuliza hapa nachomokaje? Kamwambia uendelee kutafuta uweze ukakosa. Akasema ndio, ngoja niendelee kutafuta nitakupa jibu. Baada ya wiki akasema Father, sijapata, naomba unisaidie. Akasema Father, tutaona, lakini uendelee kutafuta, watu wapo. Lakini hapo nilikuwa nawaza nitasimamaje mbele ya baba zangu hawa. Kwenu sina shida, shida yangu iko huku zaidi, shida yangu iko huku zaidi.
Baba zangu walionifundisha seminarini, nasimamaje sasa na wenyewe kuwafundisha? Lakini basi nikasema hapa lazima nikupambana na hali. Nikasema nikupambana na hali. Basi kila nilipompigia simu mwezi wa tatu, mwezi wa nne, akisema sijapata. Nikagundua huyu hata kutafuta ameacha. Ikabidi sasa na mimi nianze kujipanga. Basi Waswahili wanasema aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi. Kwa hiyo niko hapa basi mimi ndiye akituti ninye inakyo. Kwa hiyo nyegera tuulizanye tubase kuhubirie kigambo ky'Omukama. Wapendwa taifa la Mungu, tumeongea na Mwenyezi Mungu kupitia masomo haya tuliyosikia hivi punde. Katika aya ya 4 hadi aya ya 10 tumesikia Yeremia namna Mwenyezi Mungu alivyomjua kabla hajaumbwa, namna alivyomtakasa akiwa tumboni mwa mama yake, namna alivyoumbwa na malengo, akafanywa nabii wa mataifa bila yeye kujua. Haikuwa bahati kwamba Yeremia anataka kukwepa malengo kwa kuleta visingizio kwamba yeye hawezi kusema kwa maana ni mtoto. Anataka kukwepa makusudi ya Mwenyezi Mungu. Yeremia anakwepa malengo, Yeremia anakwepa majukumu, Yeremia anataka kula kona. Hapa tujifunze jambo moja kuwa kila mwanadamu anazaliwa na malengo ya Mungu, anazaliwa na kusudi la Mungu katika maisha yake. Swala la kuyatimiza malengo hayo linabaki kwa mwanadamu mwenyewe. Inapotungwa mimba, pale pale malengo ya kiumbe hicho yanatungwa pia. Kumbuka, wakati wa tendo hilo takatifu ni nafsi mbili zinashirikiana, yaani nafsi ya kibinadamu ambayo ni ya mke na mume na nafsi ya kimungu. Hivyo kiumbe hicho kinapaswa kulindwa na kuheshimiwa kwa sababu kimebeba malengo na kusudi la Mungu. Katika Injili tumemsikia mama mmoja akipaza sauti kwa nguvu na mshangao, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Hii ilikuwa baada ya kumsikia kijana huyu Yesu aliyezaliwa na malengo na kusudi la Mungu. Sasa malengo hayo yanatimia. Na huyu mama kuona hivyo anakumbuka kuwa taliyo kiango kiezara shana Mungu wenka atatonzirwera liona akagiraki akashangwao. Hivyo anaanza kutoa sifa kwa mama wa kijana huyu Yesu, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Inawezekana huyu mama hakumuona mama wa Yesu, lakini anakumbuka kuwa bila shaka alizaliwa akalelewa na mama bora, akakuwa ndani ya familia bora, ndiyo maana akawa hivyo. Padre Evodi, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Makofi kwa Taireneo na Maristidia. Hii inaonyesha kuwa ili mtoto yeyote aweze kutimiza malengo na makusudi yake katika maisha, anapaswa kulelewa vizuri na wazazi wake na jamii nzima. Ndiyo maana Yesu hampingi mama huyu, ila anaongeza pale pale tu. Na hapo Injili inaendelea kuonesha ukuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuonesha yeye ni wa namna gani, kwamba yeye ni mkuu kuliko Sulemani ambaye malkia wa kusini alifunga safari akaja kusikia hekima yake, na ni mkuu zaidi ya Yona ambaye alikwenda kuwahubiria habari njema wapagani wa Ninawi. Na huyo aliye mkuu kuliko Yona na Sulemani ndiye huyu hapa aliyetukusanya leo, Padre Evodius Rugemalira. Hiyo ndiyo hawa ndiyo mababa walioketi hapa, mapadre walio wakuu zaidi ya Yona, zaidi ya Sulemani. Makofi kwa mababa zetu hawa. Wapendwa taifa la Mungu, taineo taireneo rutashoberwa otashoberwa maristidi yako kuereza yaereza, maristidi yaereza. Ili kumpata huyu aliye mkuu zaidi ya Yona na Sulemani si kazi nyepesi, lakini ni kazi inayowezekana. Waswahili wanasema usione vyaelea.
Usione vyaelea ukadhani havina uzito, vina uzito. Padre tunayemuona hapa mbele amepita katika mchakato mkubwa kuanzia kabla ya kuzaliwa. Akaumbwa na malengo, akatungwa mimba na malengo, akazaliwa na malengo, akalelewa na malengo, akakuwa na malengo, na sasa anaendelea na malengo aliyoumbwa ili ayatimize. Hivyo basi wazo letu kubwa la leo katika misa hii liwe katika mfumo wa swali: umeshirikije katika kutimiza malengo yako na ya mwenzako? Au umeshirikije katika kuharibu, katika kuumiza, katika kuua, katika kufisha malengo yako ya maisha au ya malengo ya mwenzako? Wapendwa wanafamilia ya Mungu, wazo hili linajikita katika malezi yatokanayo na familia bora na jamii bora. Si kazi ya mtu mmoja kutimiza malengo ya Mungu yaliyo katika maisha yake. Ni kazi yangu pamoja na wewe kutimiza malengo yetu, kila mmoja akishiriki vizuri katika nafasi inayomwangukia. Kumpata padre, kumpata mtawa, kumpata injinia, kumpata mwalimu, kumpata mwanasiasa hodari na bora, basi mtu wa kawaida mwenye sifa njema katika jamii si lele mama. Inahitaji maandalizi, inahitaji kujituma, inahitaji kushirikiana pamoja. Waswahili wanasema ukitaka kumpata tetere usiwe mchoyo wa mtama. Ukitaka kumpata tetere mpe mtama, ndiyo utaweza kumpata. Ukitaka kupata mtoto mzuri aliyelelewa vizuri ambaye atakuwa akawa mtu kati ya watu, basi mpe malezi bora, mpe malezi ya msingi, mpe malezi yanayopendeza. Tunawashukuru wazazi wetu, mmetoa kilicho bora mkakikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Maisha mazuri ya aina yoyote yanahitaji kujiandaa, yanahitaji kujitoa, yanahitaji kuwekeza. Kuwekeza kwenyewe ni katika malezi hayo bora ambayo tunayazungumza. Tumemuona Yeremia katika somo la kwanza. Bila shaka Mzee Hilkia aliwekeza katika kumwandaa kijana wake vizuri. Hata mama yake Yeremia alichukua mimba kwa upendo, akaikuza tumboni mwake, akailea vema. Ndiyo maana na jicho la Mungu likawa pale, kwa sababu ya ushirikiano mzuri uliokuwepo kati ya wazazi wa Yeremia na Mungu. Pamoja na kwamba Biblia haisemi zaidi juu ya familia yake, lakini ni dhahiri kuwa ilikuwa familia ya kawaida, haitofautiani na familia zetu sisi wenyewe, haitofautiani na familia za sasa tunazoziona. Hivyo basi, kama mila za Kiyahudi zilivyokuwa, wazazi wa Yeremia walifuata mila hizo katika swala zima la kuoana ili kuja kumpata Yeremia. Walifuata mila zao za Kiyahudi za kuoana ili kuja kumpata huyu mtoto wao Yeremia. Bila shaka walifanya mahusiano, wakafanya urafiki, wakatambulishana, posa ikatolewa, uchumba na baadaye kuoana na kumpata Yeremia, na bila shaka na nduguze kwa uzazi asili wa mpango. Kwa uzazi asili wa mpango. Swali ni je, kipindi hiki tunafanyaje? Kipindi hiki tunafanyaje? Wapendwa wanafamilia ya Mungu, ili kumpata huyu aliye mkuu kuliko Sulemani na Yona, lazima kuwa na familia imara na yenye hofu ya Mungu. Na familia iliyo imara inaanzia na kijana na binti ambao wametangaza nia ya kuoana, ndio wanaanza kutengeneza familia. Bila shaka zamani hizo miaka ya 80 na Mzee Ireneo alipotangaza nia ya kumwoa Maristidia, watu walifurahi na familia ikaanza hapo. Lakini kinachotangulia ni katika swala zima la kuchumbiana, swala zima la kuchumbiana, kuja kumpata huyu aliye mkubwa, kuja kumpata yule ambaye anaonekana amesimama vizuri katika jamii. Tikuyorana kusha, tikuyorana, lazima kufata mila na desturi zetu, lazima kufata mila na desturi zetu. Ndugu zangu, wanasema bora kukosea kujenga nyumba kuliko kukosea kuoa mwanamke. Bora kukosea kujenga nyumba kuliko kukosea kuoa mwanamke, au kukosea kuchagua mwanamume wa kuoa. Bora Ukagisha kara neroronga nejo ushuborekebisha. Lakini ukimaliza kufunga ndoa, kazi imeisha hiyo. Kazi hiyo imeisha. Kijana mmoja aliniambia akasema, Father, sisi bwana kwenye kuoana tunachoangalia ni sura na umbo. Tabia utapiga tu atarekebisha. Ukioa wa kupiga hiyo familia ujua haitadumu. Ukioa wa kupiga hiyo familia haitadumu. Ukiona unamuoa ili upige kwamba abadilishe tabia, hiyo umeshaingia, wanasema cha nani kile. Basi lakini umeshaenda huko. Umeshatoka kwenye dira. Ndugu zangu, kabla ya kuingia katika ndoa, hatua za mwanzo ni kuwa na mahusiano. Mahusiano hayo yatazaa urafiki, urafiki utazaa mapenzi, mapenzi yatazaa uchumba, uchumba utazaa ndoa, na katika ndoa watapatikana watoto ambao wanazaliwa kutimiza kusudi la Mungu, kama Yeremia tuliyemsikia katika somo la kwanza. Kama Yeremia tuliyemsikia katika somo la kwanza. Katika urafiki mnakuwa na uhuru wa kuchunguzana, kufahamiana tabia na kurekebishana. Na mkiona mnaendana ndipo mnaingia katika hatua ya uchumba, ambapo mtawajulisha wazazi na ndugu kulingana na taratibu zenu. Mchumba ni yule aliyetoa posa na kulipa mahari na anatambulika kwa wazazi, sio boyfriend na girlfriend. Mahali fulani mmoja akaniambia, bahati mbaya au sijui nzuri, alikuwa katika njia hii ya kuelekea wito wa upadre. Basi urafiki hauchagui. Naweza nikafanya urafiki na binti, naweza nikafanya urafiki na kijana. Sasa yule alikuwa ni frateli, akafanya urafiki na binti mmoja, akawa anamsaidia. Yule binti alikuwa na malengo mengine. Yule binti siku moja akamwambia frateli, wala utwende upaone nyumbani. Alivyoenda akamkuta mama yake binti. Yule mama akamkaribisha. Basi akasema, ni wewe mwana wanga baila nangambira. Kwatia imbono tugambire. Noja umutwala anga nomuzanisa. Noja umutwala anga nomuzanisa. Mafrateli angalia. Noja umutwala inaweza ikakukumba. Inaweza ikakukumba. Sasa hivi ukifanya mtu rafiki anasema tayari huyu ni mchumba wangu. Anasema ni mchumba wangu. Lakini uchumba hauendi hivyo. Hatuwezi tukafikia hapa walikofikia Taireneo na Maristidia kupata hiki kilicho bora. Kupata hiki kilicho bora. Mtu unamkutana naye mara moja tu disco, unaenda kutambulisha huyu ni mchumba wangu. Umekutana naye wale wanaotoka Bukoba mjini, yale maeneo ya Liquid pale na The Mint pale. Unakutana naye pale, unaenda kutambulisha kwamba huyu ni mchumba wangu. Wewe ulisikia wapi ya namna hiyo? Nonsense tu. Ulisikia wapi? Utajenga familia ya namna gani? Familia gani ambayo unaenda kuilea? Ndugu zangu, wanandoa wengi wanaogopana kwa sababu hawakuzoeana kabla. Kuna waliooana kwa sababu ya mimba, kwamba ya mwekomao, au shinikizo la ndugu au wazazi, hawakupata muda wa kufahamiana vema. Wengine walianza na mapenzi ndipo wakataka kujenga urafiki. Umepotea. Umepotea. Mmoja aliniambia sema, Father Njune, Father Njune, mshaija wange nanuko mkanwa chonka ni mburoko kunda akimgambira. Ubwo ni mukazi ogwo na nyenge ugambira mshaija okwe kunuko mkanwa. Ni mburoko ndamgambira. Ondija ati mshaija wange kiragona chonka ni mburoko ndamgambira. Ungejenga naye urafiki kabla ya kuona, usingeshindwa kumwambia matatizo madogo madogo kama hayo. Ndani mnakaa kama simba na mbwa mwitu, haiwezekani, kwa sababu amkuwa marafiki kabla. Kumbe kabla ya kutangaza nia, mfahamu tabia zake, mfahamu, ujue kwamba nikienda huku huyu tutavumiliana, tutaishi pamoja, tutaelewana. Woga huo ni kwa sababu hamkufanya urafiki kabla. Katika woga huo, kulea watoto pamoja ili watimize kusudi la Mungu lililo ndani yao ni ngumu. Ni ngumu. Haiwezekani mkakaa pamoja kushauriana juu ya hatima ya watoto wenu. Wanandoa ambao ni marafiki wanaelewana, na mkiwa marafiki Hata mkishaoana ni rahisi kuwasiliana kwa jambo lolote. Kuna wanandoa hawawezi kukaa pamoja wakacheka wala kutaniana, wanaishi kama mfungwa na askari. Mke akisikia mama anarudi, utashangaa anavyohangaika, anavyopaniki, anavyojipangapanga kama vile ameitwa kwenye mahojiano na mkuu wa TAKUKURU. Sasa unashindwa hiyo ni ndoa au ni nini? Na akiongea basi anakaa mbali, kwani anaweza bandikwa makofi akijibu tofauti na alichoulizwa. Ukiona hivyo ujue amkupata muda wa kuwa marafiki kabla ya uchumba. Jenga urafiki, fahamiana, ndipo mtengeneze muunganiko huo mtakatifu. Nilikuwa natafakari mahusiano ya Isaka na Rebeka kabla ya kuona. Walimuita Rebeka wakamuuliza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 aya ya 57 mpaka 58. Wakamuita Rebeka wakamuuliza, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Kwa sababu Rebeka alimjua anayetaka kwenda naye. Alimjua anayetaka kwenda naye. Akasema ndiyo, nitakwenda. Tengeneza urafiki mzuri kabla ya ndoa ili kufanikisha malengo ya kila mwanafamilia. Ili kufanikisha malengo ya kila mwanafamilia. Wakati fulani kijana mmoja alifunga ndoa. Amefunga ndoa, amemaliza. Yule aliyekuwa best man wake, baada ya wiki wakakutana kwenye ndege wanasafiri. Basi katika kidole ameivaa katika kidole kingine. Akamuuliza, vipi, mbona umevaa pete ya ndoa katika kidole kisicho chenyewe? Akasema, rafiki yangu, nimegundua hata mke niliyomuoa sio mwenyewe. Sasa unapofikia hapo, maana yake mwanzo tu wa ndoa hamwezi mkafikia katika ile sehemu ambayo wote tunaitafuta. Lakini pili, ndugu zangu, ni baada ya kuoana na kuunda familia mpya. Baada ya kuona na kuunda familia mpya, hapo ndipo huwa waliofanya urafiki sasa wanaanza kuishi pamoja kama mke na mme. Ndoa wanayoianza na upendo wake kwa maumbile yake inakusudia kuwazaa na kuwalea watoto. Ndoa inakusudia kuwazaa na kuwalea watoto, maana watoto ni zawadi bora ya ndoa, nao wanachangia sana kwa ajili ya mema ya wazazi wenyewe. Mungu mwenyewe ndiye aliyesema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzo sura ya 2 aya ya 18. Kusaidiana katika majukumu yao ya kifamilia likiwemo la kuwalea watoto wao na shughuli nyingine za kifamilia. Eva alimkuta Adamu anatunza bustani, akamsaidia katika kazi hiyo. Kwa hiyo mwanamke anapaswa kumsaidia mumewe katika kazi yake, kumsaidia mumewe katika kazi yake. Eva alipoletwa kwa Adamu, amemkuta bustanini akitunza bustani, akamsaidia Adamu katika kazi yake. Wewe ulipoolewa umemkuta mmeo akifanya kazi gani? Hiyo uliyomkuta nayo msaidie. Uliyomkuta nayo msaidie. Kama ulikuta yeye ni mcheza pool table asubuhi mpaka jioni, andamana naye msaidie. Ukuta kijiweni yeye ni mpiga soga, andamana naye msaidie. Kushanga naiba, Andamana naye msaidie. Maana ndio ubavu wako huo. Msaidie katika kazi yako. Kazi uliyomkuta nayo hiyo hiyo msaidie. Eva alimsaidia Adamu katika kazi, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa wewe kama ni mwanamke kila siku unashinda kwenye majungu, ndio kazi uliyomkata nayo mmeo? Ndio kazi uliyokuja kumsaidia? Kupeleka majungu tu hapa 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 hapa. Kupeleka majungu tu. Kupiga vita watu wengine. Ndio kazi ulioumbiwa hiyo, kwenda kumsaidia. Naona Mwenyezi Mungu katika kitabu hicho cha Mwanzo anawapa Adamu na Eva agizo jingine: zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mwanzo 1 aya ya 28. Agizo hili ndilo mzee Hilkia na mkewe walilitekeleza. Ni agizo hili Taireneo na Maristidia walilitekeleza, tukampata Padre Evodius na wadogo zake. Siku hizi kauli mbiu ni kwamba tunazaa wawili, akitokea watatu ni bahati mbaya, wanne ni mimba isiyohitajika inapaswa kutolewa.
Tunazaa wawili, watatu ni bahati mbaya, wanne ni mimba isiyohitajika inapaswa kutolewa. Mimi nyumbani ni mtoto wa nne, mimba isiyohitajika hii. Mimi nyumbani ni mtoto wa nne. Kwa kauli mbiu sasa hivi ni mimba isiyohitajika. Mbona wewe ubaira yemereira? Ni mimba isiyohitajika. Na huo ndio wanaita uzazi wa mpango siku hizi, kuzaa wawili au watatu. Ndio wanaita uzazi wa mpango. Hiyo mimba ya nne ambayo unasema haihitajiki ndiyo ambayo Mungu anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Maana yake unashiriki katika kuua kusudi la Mungu ambalo kiumbe hiki kililibeba. Unashiriki katika kuua kusudi la Mungu ambalo kiumbe hiki kililibeba. Humo ndipo wanajikuta wameua waliowekwa kuwa nabii juu ya mataifa, ndiyo makuhani. Humo wameua watawa, wameua wanandoa wazuri, wameua mainjinia, wameua walimu, wameua wanasiasa na viongozi ambao wangejua maana ya neno haki, wameua waandishi wa habari ambao wangetimiza kazi yao kwa weledi na wengine wengi. Wameua mapadri wa kesho. Twakubaire tulibangi muna chonkeze zezi kufabusha twakumanya nizia twakumanya. Wapendwa wa taifa la Mungu, tukirudi kwenye kauli ya mama katika Injili, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Kuna viumbe vingetamani kusikia kauli hii, lakini maisha ya viumbe hivyo yalikatishwa vikiwa bado tumboni mwa mama zao. Kuna viumbe vilitamani kusikia maneno hayo, heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya, lakini viumbe hivyo vimekatishwa maisha na dada zetu na mama zetu na sisi wenyewe kwa kushiriki kwa namna tofauti tofauti, havikuweza kuzaliwa kunyonya. Hii ni kwa sababu fujo zetu wanadamu zimekuwa kubwa mno. Tunapambana na Mungu kwa namna yoyote, tunaweka jitihada katika kutenda maovu. Mtu unatoa jasho katika kutenda maovu, unafikiria utafanyaje maovu kwa nguvu kubwa. Tunawekeza nguvu kubwa kupambana na uhai. Tunaelimishana kwa pesa nyingi juu ya uzazi wa mpango bandia ujulikanao kama nyota ya kijani. Uzazi wa mpango bandia, anasema nyota ya kijani. Hivyo ndugu zangu, lazima tuweke jitihada kwa pamoja kutetea uhai, kuulinda uhai, ili kushiriki katika kutimiza mpango na kusudi la Mungu katika kila mwanadamu. Sababu kubwa na pekee za matumizi ya mpango wa uzazi wanayoita nyota ya kijani ni kuongeza uasherati na kuua viumbe visivyo na hatia, bila kusahau mmomonyoko wa maadili. Ndio mpango wake, ndio nia yake, ndio dhana yake, hamna kingine. Hamna kingine. Unakuta vijana tu, wavulana tu, unajiuliza hivi hapa ni kwamba amemaliza kuvaa au bado yuko katika process ya kuvaa? Suruali yuko hapa, unajiuliza anaendelea kuivuta au basi ndio amemaliza? Unasubiri dondoke, haidondoki, sio anazifungaje? Lakini huyo anakutana na baba tena mwenye busara zake pale kijijini, hakuna neno linalosemwa. Siku hizi na madada wamekuja na mtindo wanaita kubusti. Wanaita kubusti. Bikira Maria alikuwa hajabusti. Huyo aliyesema kwamba heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Siku hizi unajua kuna mshale wa saa. Kuna wakati unakuwa saa 3, wakati mwingine unakuwa saa 6 au saa 12. Saa 9 au saa 12. Sasa usilazimishe ubaki saa 3 asubuhi. Kuna wakati unakuwa umeshalala. Pengine umechezea. Mshale usilazimishe ubaki umesimama hivi. Pengine umeshalala, umechezea ujana wako. Kwa hiyo pambana tu na hali. Pambana na hali, huko umeshatoka. Ndugu zangu, tusipinge matumizi, tupinge matumizi ya vidhibiti mimba hivi. Tuvipinge kwa kauli moja, na hii haina cha padre, haina cha shehe, haina cha mchungaji, sijui askofu wa wapi, sijui Muislamu, sijui Mkatoliki au Mkristo. Wote haya yanatukumba. Haya yanatukumba. Hivi wanavyoita vidhibiti mimba.
Na pengine na sisi tunajikuta tumeingia katika kundi hilo. Hivyo matumizi najua sisi wavuvi huwa tunaongea lugha iliyonyooka, hatupindishi. Padre Evode, sisi kula hatupindishi. Sisi kula hatupindishi. Kwa hiyo haya matumizi ya sijui vidonge, sijui sindano, sijui mipira, ni kondom, vijiti, vipandikizi, kitanzi na kufunga kizazi, vyote hivyo ni kuingilia mpango wa Mungu wa uumbaji. Vyote hivyo ni kuingilia mpango wa Mungu wa uumbaji. Tujipime tuko wapi na tumeshirikije. Mwingine atasema mimi sijawahi kuvitumia, sijatumia vidonge, sijui sijawahi kuvitumia hivi vimipira, lakini ana duka pale, ana box mle imeandikwa dume. Unaviweka pale, nani anunue? Una pharmacy kuna vidonge hivi. Kuna vidonge hivi. Hivi umevileta nani anunue? Alafu baadaye unasema mimi niko vizuri, sijawahi kutumia vidonge hivi. Unamuuzia nani? Wewe ni daktari, unawekea watu hivyo vinani hivi. Alafu nasema baadaye sijashiriki katika kuua. Nyetinka itaga, toka itaga. Tunapaswa kupingana vikali. Ndugu zangu, lazima tujitafakari upya. Tuangalie tulikokosea ni wapi, turudi katika msingi. Kina dada na mama zangu, epukeni matumizi ya njia hizi za kisasa za uzazi wa mpango, kwa sababu mara nyingi wengi ambao wamekuwa wakitumia njia hizi wamepatwa na matatizo makubwa kutokana na kuvurugika kwa mfumo wa homoni mwilini, lakini wengine wameishia kuwa wagumba kutokana na kushindwa kupata tiba sahihi ya kutibu tatizo baada ya kuongoka na kuacha matumizi yake. Wameishia kuwa wagumba. Njia pekee ya kupanga uzazi ni njia ya asili ya uzazi wa mpango, ni hiyo, hakuna nyingine. Na hiyo haimaanishi kwamba uzae wawili watatu, zaa wengi kwa mpangilio maalum. Zarowa mbere labya emyaka 3, zarowa kabiri labya emyaka 3, zarowa kashatu labya emyaka 4, zarowa kana labya emyaka 6, zarowa katanu. Ndio uzazi wa mpango huo. Haimaanishi uzae wawili. Sasa ukizaa wawili nchi tutaijaza? Ndio ujumbe tuliopewa, zaeni mkaongezeke mjaze nchi. Tutaijaza? Ndugu zangu, ukitaka kufanya kitu ni lazima uwe na sababu ya kwa nini unataka kufanya. Kufanya kitu bila sababu ndiyo sababu inayokuangusha. Kufanya kitu bila sababu ndiyo sababu yenyewe inayotuangusha. Wapendwa taifa la Mungu, kuna sasa ambao wameweza kuvuka viunzi hivyo vya vidhibiti mimba tukazaliwa. Ndio sisi tulioko hapa wote tumeruka katika hivyo. Wanapozaliwa hao, kuna swala la malezi. Kuna swala la malezi. Kuna swala la malezi. Lazima watoto hujifunza kutokana na matendo ya wazazi wao. Kama watoto wakilelewa kwenye familia yenye mifarakano na kutoelewana baina ya wazazi wao, mara nyingi watarithi tabia zao, tabia za wazazi. Tatizo kubwa linalopelekea mahusiano kuzorota ni mawasiliano dhaifu. Udhaifu wa mawasiliano tunaozungumzia ni pamoja na kukaripiana, kutukanana, kununiana na hata kusonyana mbele za watoto wenu. Hili laweza kuwa tatizo la mahusiano yenu, lakini kwa nini tuwahusishe watoto? Kwa nini ugomvi lazima ufanyike sebuleni? Hakuna faraga kama chumbani mkikaa na kutwangana huko, baadaye mkarudi mmeyamaliza. Katika kitabu cha Katekisimu Omwito Itoro, Monsinyo Wilibadi Mpapi, padre na mwalimu wa kanisa, leo nimembatiza, yeye anasema omuwango gwakana gutukomerezaki, gukomerezaki abazaire. Omuwango gwakana gukomerezaki abazaire. Omuwango gwakana gukomereza abazaire kukuza kurungia abana babo no kubegesa no kubana, kandi abazaire bonene batalifakara bufu mu maisho g'abaana babo. Kandi abazaire bonene batalifakara bufu mu maisho g'abaana babo. Nigwo mwito itorogwo amri ya 4.
Maana yake kuwalea vizuri watoto wao, kuwafundisha ikiwa ni pamoja na kuwapatia elimu, pamoja na kuwakemea, na juu ya yote wazazi wasitende dhambi mbele ya watoto wao, pamoja na kuwakemea. Siku hizi zimekuja policies za hawa watu wa haki za watoto. Nasema ukitaka kumpiga mtoto unamuita mjadiliane. Ukitaka kumpiga mtoto unamuita mjadiliane. Yaani Padre Evodi kama tulivyokuwa Rutabo, Father Mede tunamwambia leo tupige kimoja au usitupige. Ndiyo policy ya sasa hivi kwamba mjadiliane, umuite mtoto, ni mzazi wewe, umuite sasa leo umefanya hivi. Nikawa nawaza ukiwa mfanyakazi ukatoka jioni kazini unarudi nyumbani ukamkuta mtoto wako. Utoto unaanzia miaka 0 mpaka 18 anapozaliwa mpaka 18. Hata na yule miaka 15 si ni mtoto bado? Ni mtoto lakini yuko kidato cha tatu. Sasa umetoka kazini umemkuta sebuleni, bahati mbaya amechafua kochi sofa lako pale sebuleni kwa haja kubwa, ameweka mzigo pale. Sasa baadaye unamuuliza kwa nini umefanya haya? Anasema nilikuwa nafuatilia tamthilia ilikokuwa imefikia, nikaona nikitoka itaniacha, nikaamua niweke hapa alafu baadaye nitapeleka tu kule nisafishe nitupe. Sasa anasema katika kosa hilo mzazi hujadiliane na mtoto. Sasa ni kuadhibu mwanangu hapa? Atasema hapana mama, nikirudia mara ya pili ndipo uniadhibu. Au basi badala ya kuniadhibu leo uniadhibu kesho. Badala ya kuniadhibu leo uniadhibu kesho. Tunatengeneza kizazi cha namna gani? Tunatengeneza kizazi cha namna gani? Monsignor Wilbard Mpapi anadokeza tena, anasema okuwa n'abaana nikwo kugira kuta. Okuwa n'abaana nikwo kugira kuta. Nikwo kuiga kucwa emigirire mibi omu mitima yabo. Omuzaire kaya kubona emigirire mibi yabanza kututura omu mutima gw'omwana ate wage kuginyukuramu bwangu etakazikire mizi. Agimutaise amurotokere okumufokera kakurafabusha amushature. Yani nabigambage anunjwa okumurotokera kakurafabusha amushature. Sasa ekyo bakiremu ebyo kushatura. Okumurotokera kakurafabusha amushature. Lakini sasa hivi tumeshatoka huko. Omwana ruongu rubogoro akarubato bogoro rugiraki rurabayo na omukuru w'omwaka natwegesa ati MWANA KASHANJO. MWANA KASHANJO. Alikuwa anatufundisha hilo. Alikuwa anatufundisha hilo. Alikuwa anatufundisha hilo. Na kweli ndio maana tukamuona Padre Evodius leo amekuwa namna hii alivyo. Ndio maana unatuona tumekuwa hivi tulivyo, kwa sababu tumekubali kulelewa, tukakubali malezi, na sasa hivi Mwenyezi Mungu akatuweka katika sehemu ambayo alituumba tuweze kutimiza kusudi la uumbaji wake kwetu sisi. Ndugu zangu, malezi ni swala endelevu, ni swala endelevu. Lakini angalia katika familia yako. Unajua kuna wakati fulani nilishangaa. Mimi bahati mbaya au nzuri, sidhani kama ni mbaya, ni nzuri. Nililelewa katika familia ambayo wazazi wangu walitulea kwa ukali mkubwa sana. Ukali mkubwa sana. Baadaye tukawa tumwachukia tukiwa watoto, tukaona huu ni ukatili. Lakini alikuwa ni malezi ambayo yametusaidia. Kwetu nyumbani twakurugira okyara ilimansi kushangaza shagire saa 12 okataha munju. Saa 12 totaire munju. Mare saa 12 aho ndwente zikutaa. Na ilimansi orundi ke bakweulire bazireta 11:30. Ili muradi tuba kukwate wachelewa. Kwa hiyo tukaona ni, lakini sasa hivi unatoka jioni labda ni saa 1:30 noshanga obwa na butonko bobo akipapa bulia senta ali Nyamitaga saa 1:30. Najiuliza hivi hawa watoto wana wazazi wao? Angantabwa yani hawa watoto wana wazazi? Saa 1:30 hakuna anayewakaribia, hakuna anayewauliza ulikuwa wapi, hakuna anayeuliza uko wapi. Lakini Au watoto wakirudi nyumbani wanasema tumewahi saa 1:30 tumewahi, kwa sababu nyumbani amekuta dada yake na kaka zake hawajafika. Nkagobaka zironga shundama ibale enjwe komire. Baadaye na kwenye saa 3 kaka na dada zao wanarudi, na wenyewe wanasema tumewahi. Na wenyewe wanasema tumewahi, baba na mama hawajarudi. Kipimo cha kuwahi ni baba na mama, baba na mama hawajarudi, kwa hiyo tumewahi nyumbani. Lakini baadaye kwenye saa 4 na mama anarudi, naye anasema nimewahi. Sema nimewahi. Kipimo cha kuwahi ni mume wake hajarudi. Mbona mbaza noa sinawai maka stazire byama twaturi mkyama. Saa 4 nimtegeka kesi mwenda upinduwe ensi. Saa 4 usiku. Saa 4 anasema nimewahi. Na baadaye kwenye saa 7 8 na baba anarudi naye anasema nimewahi. Ulikuwa shanga bana pataka mkirugia mshure mbamanyara iremu. Chokata iremu ya jabwankia. Naye anasema nimewahi. Sasa familia gani tunaitengeneza? Tunatengeneza familia ya namna gani? Tunatengeneza familia ya namna gani? Nilikuwa wakati fulani kule kwetu Bumbire, kakijana kamoja kakamkuta baba yake, basi baka baba ruomba tero tuntwa ombanywa. Lakini sasa kwa sababu kijana wake huyo amekuwa na kauwezo na kore ikora na kore milimo ishalimu ni mwe kusiba, ni mwe kusiba omu lyo karabiro kakamshanga wao ishe abandi mbanywa ishe tena girasi kambaza kati yawe nkano ye amurasi mwana nabaza ishe yawe nkano ye amurasi ogwai mpamwaka girasi. Jamani wazazi, usipojiandaa mapema mwana njao kura kwete yawe mbono yanda kwetu yawe anga mzaire, noyanda kwetu yawe anga mzaire mahali fulani, kwa sababu tutafika katika sehemu ambayo tumejitengenezea wenyewe, ambayo si kwa hadhi yetu, si kwa hadhi yetu, si kwa hadhi yetu. Wewe nawaambia mabinti, najua katika maisha binti yeyote anavaa magauni matatu maishani. Anavaa magauni matatu. Gauni la kwanza ni lile joo analovaa baada ya kuhitimu masomo. Ndilo gauni la kwanza hilo. Ndilo gauni la kwanza hilo. Gauni la pili analivaa wakati amempata mwenza, amechumbiwa wakakubaliana wakati wa ndoa, ndilo joo lake hilo, eshera jwarera vali tiko twagetaga ejwarera vali, ndilo gauni lake la pili. Na gauni la tatu ndilo matunda ya ndoa, maternity, egauni ya maternity ndilo gauni la tatu. Mbona bandi mbabichurika naenda banzeni ya kashatu. Anataka anze na la maternity, hajamaliza masomo anaanza na la maternity. Alafu baadaye sijui anarudi sijui la masomo au anawaza kwanza kwa nikimbie niolewe alafu nitarudi nivae joo la masomo. Sasa wewe jitafakari, ulianza na lipi ndio ujue na watoto wako wataanza na lipi. Ulianza na lipi na ujue watoto wako wataanza na lipi. Lakini kwenye maisha wale watoto kuyafuatisha vizuri hayo magauni matatu, kuyafuatisha vizuri hayo magauni matatu, kuyafuatisha vizuri magauni matatu. Ndugu zangu wapendwa, familia nzuri na yenye amani hujengwa kutokana na uhusiano thabiti wa wanafamilia, hasa baba na mama. Familia ya namna hii inayo mazingira muafaka kwa makuzi ya watoto, ubora wa mawasiliano, uchaguzi wa maneno ya kusema hasa uwapo na hasira mbele za watoto ni muhimu kwa ukuaji na maendeleo ya watoto. Kutofautiana katika mahusiano kupo, lakini ugomvi wa maneno kati yenu ufanyeni faragani, chumbani na si mbele ya watoto, na inawezekana, na inawezekana, inawezekana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Padre Evodi, malezi mazuri kutoka kwa wazazi umeyapata. Baka kuzara, bakonkya, bakulera, bakushomesa, bakuchukula, marakandi washuba wabaishebo wabamkuru. Ongera sana padre, kwa sababu umekubali malezi ogwa mukuru. Arwabonyizire nabonye igoro motoka Baitu wa Evodi. Takiri Evodi ni Father Evodi, ujumbe umefika. Takiri Evodi ni Father Evodius Rugemalira. Ogu mukuru ebya Evodi murabirekera. Ebya Evodi muragiraki murabirekera. Nataire nona joba na mwita Father. Mali stili ayo mukuru waijayo nyegera. Mukuru waijayo nyegera. Yakura yabaishebo. Yabatata ichwe. Ni mkuu kuliko Sulemani, ni mkuu kuliko Yona, ni mkuu kuliko Sulemani, ni mkuu kuliko Yona. Baba Padre Evodius, pamoja na kwamba umekuwa mkuu kuliko Sulemani, kuliko Yona, bado unayo mengi ya kuzingatia katika utume wako. Bado unayo mengi ya kuzingatia katika utume wako. Padre Evodius, tayari kusudi la Mungu lililo ndani yako limetimia. Si ndoto tena, bali ndiyo ukweli wenyewe. Waswahili husema mwisho wa safari ndio mwanzo wa safari mpya. Mwisho wa safari ndio mwanzo wa safari mpya. Baba Padre, zingatia kazi tatu za padre: kuadhimisha misa, kuwafundisha watu na kugawa sakramenti. Unapoadhimisha misa unapaswa kuwa na uchaji wa hali ya juu. Mkuru takubabura misa. Takubabura misa. Hakuna tuzo inayotolewa kwamba umekimbiza misa. Kama muda haukuruhusu kuadhimisha misa 4 katika Dominika, ziache, adhimisha 3 au 2 utakazoadhimisha kwa uchaji. Kama muda hautakuruhusu, sali misa 3 au 2 utakazoadhimisha kwa uchaji. Kila misa utakayoadhimisha uione kama misa yako ya kwanza, kama misa yako ya pekee, kama misa yako ya mwisho. Hakuna mashindano katika kusali misa. Usiogope kuwafundisha watu. Usiogope kuwafundisha watu. Mimi hapa nafundisha. Sijamaliza mwaka mmoja wa upadre mpaka tarehe 18. Kufundisha ni jukumu lako. Kuelewa itategemea na mwanafunzi wako. Lakini kufundisha ni jukumu lako. Wewe fundisha. Abandi wa ubano yegesa chongo bongo buke. Kwa hiyo usilazimishe kweli, eh? Lakini kufundisha ni jukumu lako. Usikatishwe tamaa na watakaonesha ubishi usio na msingi katika mafundisho msingi ya kanisa mama, kanisa Katoliki. Usiogope kusema ukweli, kutoa mawazo yako kama padre. Wewe ni padre. Usiogope kuwa mkweli, kutoa mawazo yako kama padre. Na hapa utawafundisha wote. Utawafundisha mapadre wenzako, watawa, wanasiasa, wasomi wa aina mbalimbali na watu wengine wa kawaida. Kuna wenye kiu ya kujua, usiwaone kama wazinguaji. Kazi yako ni kufundisha, usibanie kisicho chako. Umepewa bure, toa bure. Katika kufundisha uwe mkweli, usiogope kusema ukweli. Fundisha watu kutenda haki, fundisha watu kuheshimu uhai, fundisha watu kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Ukiwafundisha wakaelewa, padre wape sakramenti. Ukiwafundisha wakaelewa, toa sakramenti. Baba padre, sakramenti si njugu au karanga kwamba unampa yeyote. Sakramenti si njugu au karanga kwamba unatoa kwa yeyote. Toa kwa waliojiandaa kwa kufuata miongozo ya kanisa, sheria mama za kanisa na sheria za kiliturujia, zote zifuate vizuri. Katika yote uongozwe na upendo na huruma ya Mungu kwa watu ambao Mungu amekukabidhi. Baba Padre Evodius, tayari unaingia katika utume wako ambao Baba Askofu amekupangia. Kuna mengi ya kusaidia katika utume wako. Kwanza, tambua kuwa hakuna sehemu nzuri ya kufanya utume zaidi ya ulikopangiwa. Hakuna sehemu yoyote nzuri ya kufanya utume zaidi ya ulikopangiwa. Anasema wazungu, dig gold where you are. Chimba dhahabu ulipo, hapo ndipo penyewe. Hakuna mtu mwingine, na pengine bahati mbaya maneno yanaweza kaanzia hata kwangu padre, kwamba bakuna gataru yakunagile. Ulipo ndipo pazuri, paoneshe na pafanye kwa pazuri, papende. Chako ni chako, kipende. Penda utume wako, penda watu utakao wakuta eneo lako la kazi. Wengine wanaweza kuonekana duni sana, lakini hao ndio watu wako. Wengine wanaweza kuwa Wa hali ya juu sana kielimu au kiuchumi, wote hao ni wako. Mchungaji anapaswa kunuka harufu ya kondoo wake. Narudia tena, hakuna sehemu nzuri ya kufanya utume zaidi ya pale ulikopangiwa. Ukizingatia hilo, utamtumikia Mungu kwa furaha. Kuwa na mtazamo chanya na utume wako. Kuwa na mtazamo chanya na utume wako. Kuna kijana mmoja, yeye kila siku kabla ya kwenda kazini alikuwa anakwenda hotelini kula breakfast, chai ya asubuhi. Wakati anaenda pale kila siku, yule mhudumu wake akawa anamuona yule kijana kama afurahishwi na huduma anayopewa. Yule mhudumu alikuwa anamwekea kikombe cha chai pamoja na vipande viwili vya mkate. Sasa akaona huyu bwana kama ashibi, lakini asemi. Siku moja akaamua kumfanyia surprise. Akamwekewa vipande vitano na kikombe cha chai. Yule kijana akala, alivyomaliza akushukuru kama hakuna tofauti na ule utaratibu wa kila siku wa vipande viwili na chai kikombe kimoja. Yule mhudumu akaona kama vile hajafurahi. Siku iliyofuata akaamua kuongeza vipande, akaweka vipande 9 na vikombe viwili vya chai. Alipomaliza kikombe cha kwanza akamuongezea cha pili. Yule bwana akamuuliza, vipi? Mbona hata haushukuru lakini nimekuongezea huduma? Akasema, naona afadhali umeongeza ongeza kidogo. Basi lakini hakuonesha ile furaha ambayo mhudumu wake aliitaka. Siku iliyofuata yule mhudumu akasema, sasa leo nitafanya kweli. Akatengeneza mkate mmoja mkubwa, urefu kama wa ambo hii hapa, urefu mkubwa kweli. Basi wakati anakaribia kumletea mezani, akaukata mara mbili, ukawa nusu nusu, mbili zinazolingana. Ule mkate akaukata mara mbili, akamwekea mezani na chupa ya chai. Yule kijana akala akala, akapambana kweli, ile chai ikaisha na ile mikate ikaisha, ule mkate mrefu lakini ulikatwa vipande vikubwa viwili. Yule mhudumu wakati yule kijana anakaribia kuondoka, akamuuliza, vipi, umefurahi? Umefurahia huduma yetu? Akasema, siku za nyuma ulikuwa umeanza kunifurahisha, unaweka vipande vingi, lakini sasa umerudi katika tabia yako ya kuniwekea vipande viwili vya mkate. Huo ni mtazamo. Lazima ukubali kubadili mtazamo wako, ndio utaweza kufanya kazi yako vizuri. Unaweza ukatoka huko ulikopangwa Bumbire ukarudi kathedrali na haufurahi kwa sababu ya kuwa na mtazamo hasi, kwa sababu ya kuwa na mtazamo hasi. Badili mtazamo wako, kila mmoja abadili mtazamo wake ili maisha yaweze kuendelea mbele. Baba Padre Evodius, jumuiya yako ni ya mapadre. Jumuiya yako ni ya mapadre. Shikamana na mapadre wenzako, panga nao pamoja, furahi nao pamoja, walipo uwepo, sikitika nao pamoja. Watakapo kuwapo mapadre, jitahidi uwe nao. Msaada mkubwa utaupata kwa mapadre wenzako. Ukiona umewaamini wasio mapadre kuliko padre mwenzako, ujue umetoka kwenye dira. Ukiona umewaamini wasio mapadre kuliko padre mwenzako, uone umepoteza dira. Uone umepoteza dira. Waumini wetu ni wazuri sana, watakusikiliza alafu baadaye watakushangaa. Watakusikiliza baadaye watakushangaa. Wana nia nzuri, utatoka utaenda utajielezea kwao, baadaye ukitoka choka fadhaya atushobeza. Fadhaya atushobeza. Nguparoko na mgirati, nguparoko na mgirati. Hilo liongee na padri mwenzako, sio muumini ambaye wewe anakuja kutafuta ushauri kwako. Baba Padre, amini katika unalolitenda. Usiogope kutenda ukiogopa kusemwa. Usiogope kutenda ukiogopa kusemwa. Pengine watakusema kwa jambo ambalo wewe unaweza ukadhani kuwa ni dogo, lakini kwa sababu ya ukuu wako wataliona kama kubwa. Pengine watasema padre wetu ameleta doa ambalo wewe hutaona kama doa. Pengine watasema hapa padre tulipomkuta hakupaswa kuwa hapa. Wewe utaona ni kawaida, ngoja nijichanganye hapa nikae na waumini wangu. Utakuwepo, lakini watakuwa wanakushangaa. Padre amekuja hapa kufanya nini? Padre amekuja hapa kufanya nini? Kyamuleta kiki? Simbo tugire tuta. Simbo anafitamanka. Simbo ananywa kinka rwembege yonka norubisi. Watashangaa. Lakini wewe utaona ni kawaida. Usione kawaida kitu ambacho sio cha kawaida. Pengine watasema unaleta doa ambalo wewe utaona kama sio doa. Na pengine atakaye kusema labda inawezekana yeye ana wanawake watatu tena na wengine ambao hatuwajui, lakini anaweza akasema Neno fulani juu yako na ukashangaa. Kuna ngamba chonkai na bakazi batanu mane banga. Yeye hayo maisha ni sitaki kusema ni yake, lakini inawezekana yeye anaona yuko sawa. Anaona yuko sawa. Iwenere okutanganwa unamtoa wo moto kamwisiki. Hai fadha mtangana. Oya gena wo moto kogo. Tinkumanya. Angalia. Unajua nafasi yako ni kubwa. Nafasi yako ni kubwa. Katika girasi kubwa yenye maziwa, girasi yenye maziwa, ukiweka kipande kidogo cha mkaa, yale maziwa utayamwaga yote. Utaona yamechafuka. Sehemu yako kubwa ni nyeupe. Maisha yako tunategemea yawe mazuri. Kipande kidogo cha mkaa kikidondoka katika maisha yako, tayari umechafuka na watamwaga. Mbaja kuteze migere, mbaja kunasha kulinya. Kwa hiyo angalia, tunza girasi hiyo ya maziwa, ndio maisha yako. Na kwa wengine hawa, unajua chukua gunia la mkaa ukamwaga glasi moja ya maziwa, uwezi ukaona kama mkaa umechafuka. Mkaa huwa hauchafuki. Mkaa unabaki katika hali yake hiyo hiyo. Kwa hiyo usijichanganye namna hiyo. Kuwa na mawasiliano mazuri na padre mwenzako. Usipoelewa muulize padre mwenzako. Usikae kimya ukaumia bila kuuliza. Mawasiliano mazuri huondoa magomvi mengi. Mawasiliano mazuri huondoa magomvi mengi. Mwisho, Padre Evodius, nikuombe hili kwa heshima na taazima. Wewe sio wa mwisho kupadirishwa. Kuna wadogo zako wako huku. Penda miito, walee mafrateli vizuri. Penda miito, walee mafrateli vizuri. Kulea haimaanishi kudekeza. Kulea haimaanishi kudekeza. Tunahitaji mapadre imara na wanaojitambua ni akina nani. Tunahitaji mapadre bora, si bora mapadre. Kulea si kudekeza, lakini wapende. Kama huwezi kumuita frateli na kumshauri, ni afadhali kukaa kimya kuliko kumharibia nomino. Tumsifu Yesu Kristo.